والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد بن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في عمدة السالك في عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، كتاب الرضاع. Hiki ni kitabu cha radaa, chuo cha radaa, yani kunyonya. Ar-radaa ni masdar ya radaa yarda'u, inasoma ar-rada'u kadhalika ar-rida'u kwa fatha ya ra na kwa kasri yake. Na taarifu yake shar'an au maana ya neno radaa ni kunyonya katika lugha ya kisheria ni masu labanin thaba an hamlin au shurbihi au shurbuhu, masu labanin thaba an hamlin au shurbuhu, ni kunywa au kufyonza maziwa yaliyochimbuka kutokana na sababu ya mimba au kuyanywa hayo maziwa. Suala la radhaa ni katika masala muhimu sana kisheria, kwa sababu ni katika mambo ambayo yanaunganisha udugu kama tutakavyoona katika darasa yetu ya leo. Tuanze kusoma hadithi alafu maelezo insha Allah ambayo hayana budi tutayatoa katikati ya sharhi ya ahadith. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fi binti Hamzata, alisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kuhusu binti wa Hamza. Mtume sallallahu alayhi wa sallama alizungumza akasema kuhusiana na binti wa Hamza. Hamza ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hamza ibn Abd al-Muttalib. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia kuhusu huyu binti yake, binti wa Hamza. La tahillu li, huyo binti wa Hamza si halali kwangu. La tahillu li, si halali kwangu. Yahrumu min ar-radha'i ma yahrumu min an-nasabi, anakuwa haramu kwa sababu ya kunyonya, au kinakuwa haramu kwa sababu ya kunyonya kile kinachokuwa haramu kwa sababu ya nasab, kile ambacho ni haramu kwa sababu ya kunyonya au kile ambacho ni haramu kwa sababu ya nasab pia ni haramu kwa sababu ya kunyonya. Wa hiya bintu akhi min ar-ridaa, naye ni mtoto wa ndugu yangu kwa kunyonya. Yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alijiwa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muoe binti wa Hamza.
Nini usimuoe huyu binti wa Hamza? Kinasab yafaa kumuoa yeye kwa sababu ni mtoto wa ammi yake, ni binti wa ammi. Sasa Ali radhiallahu anhu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, muoe binti wa Hamza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataa jambo hili na akatoa sababu kwamba huyu binti pamoja na kwamba ni binti wa ammi yangu, lakini si halali kwangu kumuoa kwa sababu huyo ammi yangu ambaye ni Hamza pia ni kaka yangu. Hamza ni ammi yangu kinasab, ni ndugu wa baba yangu, lakini pia ni kaka yangu, lakini ukaka unakuja kwa kunyonya. Mimi na yeye tumenyonya kwa Thuwaiba al-Aslamia, kwa sababu Hamza amenyonyeshwa na Thuwaiba al-Aslamia. Hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amenyonyeshwa na Thuwaiba maulatu Abi Lahab, huri wa Abi Lahab. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuona Hamza ni ami yake kwa nasab, ni ndugu wa baba yake, lakini pia ni kaka yake kwa sababu ya kunyonya. Kwa hiyo kama ni kaka yake, mtoto wake hatakuwa halali kwake. Ndio maana ya hadithi hii aliposema la tahillu li, si halali kwangu. Yahrumu min ar-radha'i ma yahrumu min an-nasab, kinakuwa haramu kwa sababu ya kunyonya kile ambacho kinakuwa haramu kwa sababu ya nasab. Wa hiya ibnatu akhi min ar-radha'a, yeye ni mtoto wa kaka yangu kwa kunyonya. An Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna ar-radha'a tuharrimu ma yuhrimu min al-wilada, hakika kunyonya kunaharamisha kile ambacho kinaharamisha kwa sababu ya kuzaliwa. Kunyonya kunaharamisha kile ambacho kinaharamisha kwa sababu ya udugu wa kuzaliwa. Faida ambazo zinapatikana kupitia hadithi hizi mbili, kile ambacho kinapatikana umahramia kwa sababu ya udugu, hicho hicho pia hupatikana kwa sababu ya kunyonya, kwa maana kunyonya na kunathibitisha umahram. Na miongoni mwa taratibu ambazo zinapatikana ni uharamu wa kuoana kwa sababu ya kunyonya. Ndio maana imekuja katika aya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nisa alipotaja walioharamu kuwaoa, hurrimat alaykum ummahatukum, akaeleza mpaka akafikia kusema ummahatukum allati arda'nakum, na mama zenu ambao wamewanyonyesha nyinyi. Kadhalika wa akhawatukum min ar-radha'a, na dada zenu nyinyi kwa kunyonya, haitafaa kuwaoa. Haya, na uharamu katika kunyonya, uharamu wa kuoa kwa sababu ya kunyonya utapatikana kwa yule anayenyonyesha. Mama aliyekunyonyesha ni haramu kumuoa. Mama aliyekunyonyesha wewe ni haramu kumuoa. Zamani ilikuwa kuna kawaida hasa kwa Waarabu, si lazima mnyonyeshaji awe ni mama aliyekuzaa, kwa maana kwamba mtu anaweza kuzaliwa na mama fulani ikawa huyo ndio mama yake aliyemzaa, lakini akanyonyeshwa na mwanamke mwingine, na walikuwa kuna wanawake maalum wakikodishwa kwa ajili ya kunyonyesha watoto. Hili lilikuwepo. Sasa yule mama atakayekunyonyesha, kunyonyeshwa kisheria, ni kwa maana kwamba amemnyonyesha mtoto mara tano, zenye kushibisha. Amenyonya mara ya kwanza mtoto mpaka akashiba akaacha, akaja akanyonya tena mara ya pili, hiyo ni siku hiyo hiyo au siku iliyofuatia au wiki nyingine au mwezi, lakini ndani ya ile miaka ya kunyonya, ndani ya ile miaka ambayo mtoto anahitajia kunyonya, atakaponyonyeshwa na huyo mama mara tano, khamsu radaat ambazo ni mushbiat, kunyonya mara tano kwenye kushibisha. Mtoto amenyonya mpaka ameshiba, ameacha mwenyewe, alafu mara nyingine akaja akanyonya tena, mara nyingine ya tatu, mara nyingine ya nne, mara nyingine ya tano. Zikitimia mara tano, huyo mama ni haramu kwako wewe kumuoa, ni mama yako. Lakini kama ikiwa ni chini ya tano, ni pungufu ya tano, basi bado umenyonya kwake, lakini bado hajakuwa mama yako wa kunyonya kiasi ambacho itakuwa ni haramu wewe kumuoa. Kwa hiyo yule mama anayekunyonyesha ni haramu kumuoa hizo mara tano na zaidi. Kadhalika watoto wake, watoto aliowazaa. Kwa hiyo kama watoto wake wa kike wamezaliwa na huyo mama ambaye wewe amekunyonyesha, wale watoto wote wa kike wale ni akhawatuka min arradhaa, ni dada zako wale wa kunyonya, huwezi kuwaoa. Ni mamoja wao wamenyonyeshwa na huyo mama au na wao wamenyonyeshwa na mama mwingine. Kadhalika watoto wote wa kike walionyonyeshwa na huyo mama, hata kama hakuwazaa yeye, ni mamoja mmenyonya pamoja mwaka mmoja, au wengine walitangulia miaka 10 iliyopita, wengine wakaja baada ya miaka 5, lakini kundi lote lililonyonyeshwa na huyu mama ambaye wewe amekunyonyesha, wote hawa mlionyonya pamoja kwa mama huyo ni ndugu nyinyi, haitafaa kuoana. Unafahamu? Kwa hiyo watoto wake na furui yake ambayo imetokana na huyu mama ambaye ni almurdi ni haramu kuioa tanzu yake. Hivyo hivyo kama wewe au huyo aliyonyonyeshwa na huyo mama ni mtoto wa kike, mama amemnyonyesha mtoto wa kike, mama huyo ana mumewe, mumewe ndiye aliyesababisha kupatikana hayo maziwa, kwa sababu mwanamke pengine alikuwa ni mjamzito amejifungua. Sasa huyo baba mwenye mtoto ambaye mama huyu hutoa maziwa, huyu ni baba yako katika kunyonya. Kwa hiyo hivyo hivyo kama ni mtoto wa kike, haitafaa kwake yeye, mtoto wa kike aliyonyonyeshwa na huyu mama, haitafaa kwake kuolewa na huyu baba, ni baba yake huyu ndio mwenye haya maziwa. Kwa hiyo kuna hukumu hizo za kisheria. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyoona aliwahi kuivunja ndoa ya watu. Kuna watu walioana, mke na mume wameoana, wamekwenda wakaishi. Mama mmoja akaja akasema, hawa mimi nimewanyonyesha, huyu nilimnyonyesha na huyu nimemnyonyesha, huyu mume nimemnyonyesha na huyu mke nimemnyonyesha. Wao walikuwa hawajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaivunja ile ndoa, basi hamwezi kuoana, nyinyi ni ndugu. Ila kwa sasa utaratibu huu umepungua sana, watu kunyonyeshwa na mama wasikuwa mama zao, na pengine labda kwa kukithiri kuna maradhi mengi, utamaduni huu umekuwa umetoweka, na pia mambo ya ule ubinafsi tu, kila mmoja na maisha yake. Kizamani watu walikuwa kwa pamoja, hasa tabia hii kwa Waarabu ilikuwepo, na watu wakiwatafutia watoto wao wanawake bora wa kuonyesha, wenye nasabu nzuri, wenye akhlaqi nzuri, kwa sababu yale maziwa yana athari kwa mtoto. Unaweza kutafuta wapi amepata tabia hizi mbaya, kumbe amerithi kutoka kwa yule mama aliyemnyonyesha. Kwa hiyo wanawachuoni wa Kiislamu wakapendekeza kwamba mtu amchagulie mtoto wake mnyonyeshaji mwenye tabia nzuri, mwenye akhlaqi nzuri, mwenye maumbile mazuri, Kwa sababu kunyonya kunabadili tabia ya mtu, na vizuri mtu asinyonyeshwe isipokuwa na mama yake. Hii ndio ilikuwa ahsan, kwa sababu ndio jambo ambalo lina manufaa zaidi na lina mwisho mwema zaidi, kwa sababu likiachiwa jambo kila mmoja anyonyesha nyonyesha huyu nyonyesha huyu, pengine maharimu wakachanganyikana. Kwa hiyo kama sasa hivi pia wako kina mama wanaonyonyesha watoto ambao si wao, watakiwa wadhibiti hili jambo, kwamba nimemnyonyesha fulani mimi, ili sije tena kesho na kesho kutwa akarudi akataka kuoa binti wa huyu mama, na hali ya kuwa haifai kwake yeye. Haya, tuendelee.